Swahili Speaking Practice with a Story. Jina langu ni Mariamu. Jina langu ni Mariamu. Miaka 5 iliyopita, miaka 5 iliyopita, nilikutana na kijana. Nilikutana na kijana ambaye jina lake lilikuwa Bakari. Ambaye jina lake lilikuwa Bakari. Mwanzoni sikujua kama ameoa. Mwanzoni sikujua kama ameoa. Na hakuwahi kusema. Na hakuwahi kusema kuwa ameoa. Kuwa ameoa hata alipoulizwa. Hata alipoulizwa. Jina langu ni Mariamu. Miaka 5 iliyopita nilikutana na kijana ambaye jina lake lilikuwa Bakari. Mwanzoni sikujua kama ameoa na hakuwahi kusema kuwa ameoa hata alipoulizwa. Mimi ni mwanamazingira. Mimi ni mwanamazingira. Ninapenda kazi yangu. Ninapenda kazi yangu. Ninapenda mazingira pia. Ninapenda mazingira pia. Ninafanya kazi katika sekta ya umma. Ninafanya kazi katika sekta ya umma. Kutokana na kazi yangu. Kutokana na kazi yangu, mimi hukutana na watu wengi tofauti. Mimi hukutana na watu wengi tofauti. Hivyo ndivyo nilivyokutana na Bakari. Hivyo ndivyo nilivyokutana na Bakari. Yeye ni fundi bomba na amejiajiri. Yeye ni fundi bomba na amejiajiri. Mimi ni mwanamazingira. Ninapenda kazi yangu. Ninapenda mazingira pia. Ninafanya kazi katika sekta ya umma. Kutokana na kazi yangu, mimi hukutana na watu wengi tofauti. Hivyo ndivyo nilivyokutana na Bakari. Yeye ni fundi bomba na amejiajiri. Alikuwa mchangamfu kwangu. Alikuwa mchangamfu kwangu. Nilifurahia kuzungumza naye. Nilifurahia kuzungumza naye. Tulikuwa tukitumia muda mwingi pamoja. Tulikuwa tukitumia muda mwingi pamoja. Sikujua kama ameoa. Sikujua kama ameoa kwa sababu hakuwahi kutaja kuwa na mke. Hakuwahi kutaja kuwa na mke wala watoto. Wala watoto. Siku moja nilimuuliza. Siku moja nilimuuliza. Una rafiki wa kike? Una rafiki wa kike? Alikuwa mchangamfu kwangu. Nilifurahia kuzungumza naye. Tulikuwa tukitumia muda mwingi pamoja. Sikujua kama ameoa kwa sababu hakuwahi kutaja kuwa na mke wala watoto. Siku moja nilimuuliza, una rafiki wa kike? Akasema, sipaswi kuwa na rafiki wa kike. Akasema, sipaswi kuwa na rafiki wa kike. Ninapaswa kuwa na mke. Ninapaswa kuwa na mke. Kisha akaniuliza. Kisha akaniuliza, je, wewe hustahili? Je, wewe hustahili? Baada ya hapo, tulicheka sana. Tulicheka sana. Tuliongea kwa muda mrefu. Tuliongea kwa muda mrefu. Jinsi siku zilivyokuwa zikienda, jinsi siku zilivyokuwa zikienda, tulizoeana sana na tukawa karibu, karibu sana. Tulizoeana sana na tukawa karibu, karibu sana. Akasema sipaswi kuwa na rafiki wa kike, ninapaswa kuwa na mke.
Kisha akaniuliza, "Je, wewe hustahili?" Baada ya hapo tulicheka sana, tuliongea kwa muda mrefu. Jinsi siku zilivyokuwa zikienda, tulizoeana sana na tukawa karibu, karibu sana. Siku moja isiyokuwa na jina. Siku moja isiyokuwa na jina, miaka 2 baadaye toka mimi na Bakari kuwa karibu. Miaka 2 baadaye toka mimi na Bakari kuwa karibu. Nikiwa ofisini, nikiwa ofisini, niliitwa getini, niliitwa getini. Niliambiwa nina mgeni, niliambiwa nina mgeni. Nilishangaa, nilishangaa, lakini niliamua kwenda, lakini niliamua kwenda. Nilipotoka, nilipotoka, nilimwona mwanamke, nilimuona mwanamke. Siku moja isiyokuwa na jina, miaka 2 baadaye toka mimi na Bakari kuwa karibu, nikiwa ofisini niliitwa getini. Niliambiwa nina mgeni. Nilishangaa, lakini niliamua kwenda. Nilipotoka nilimwona mwanamke. Alikuwa na watoto watano. Alikuwa na watoto watano. Kwa kuangalia tu, kwa kuangalia tu, watoto walikuwa kati ya mwaka 1 hadi 7 kwa umri. Watoto walikuwa kati ya mwaka 1 hadi 7 kwa umri. Mwanamke huyo aliniuliza. Mwanamke huyo aliniuliza, "Wewe ni Mariamu? Wewe ni Mariamu?" Nikasema ndiyo. Nikasema ndiyo. Akasema, "Mimi ninaitwa Asha. Mimi ninaitwa Asha. Mimi ni mke wa Bakari. Mimi ni mke wa Bakari. Tuna miaka 8 katika ndoa yetu. Tuna miaka 8 katika ndoa yetu. Alikuwa na watoto watano. Kwa kuangalia tu, watoto walikuwa kati ya mwaka 1 hadi 7 kwa umri. Mwanamke huyo aliniuliza, "Wewe ni Mariamu?" Nikasema ndiyo. Akasema, "Mimi ninaitwa Asha. Mimi ni mke wa Bakari. Tuna miaka 8 katika ndoa yetu." Nilishtuka. Nilishtuka. Sikuweza kuamini. Sikuweza kuamini. Asha aliniambia kwa uchungu. Asha aliniambia kwa uchungu. Ninampenda mume wangu. Ninampenda mume wangu. Sitaki talaka. Sitaki talaka. Sitaki kuvunja familia yangu. Sitaki kuvunja familia yangu. Nilimsikiliza. Nilimsikiliza. Moyo wangu uliniuma sana. Moyo wangu uliniuma sana. Nilijuta na nilimhurumia. Nilijuta na nilimhurumia. Nilijiuliza maswali mengi. Nilijiuliza maswali mengi. Nilishtuka. Sikuweza kuamini. Asha aliniambia kwa uchungu. Ninampenda mume wangu. Sitaki talaka. Sitaki kuvunja familia yangu. Nilimsikiliza. Moyo wangu uliniuma sana. Nilijuta na nilimhurumia. Nilijiuliza maswali mengi. Nilimuuliza. Nilimuuliza, "Ulijuaje? Ulijuaje? Ulijuaje kwamba niko kwenye mahusiano na Bakari? Ulijuaje kwamba niko kwenye mahusiano na Bakari?" Akasema, ninataka ujue ukweli. Ninataka ujue ukweli. Ninajua hajakuambia. Ninajua Hajakuambia ukweli wote. Ninajua hajakuambia ukweli wote. Anakujali wewe zaidi. Anakujali wewe zaidi kuliko familia yake. Kuliko familia yake. Sisi huteseka kwa sababu yako. Sisi huteseka kwa sababu yako. Nilimuuliza, ulijuaje kwamba niko kwenye mahusiano na Bakari? Akasema, ninataka ujue ukweli. Ninajua hajakuambia ukweli wote. Anakujali wewe zaidi kuliko familia yake. Sisi huteseka kwa sababu yako. Nilihuzunika sana. Nilihuzunika sana. Akaongeza. Akaongeza. Nimeshawaona pamoja. Nimeshawaona pamoja mara nyingi sana. Mara nyingi sana. Lakini yeye husema. Lakini yeye husema, wewe ni mwanaukoo. Wewe ni mwanaukoo nisiyemjua. Wewe ni mwanaukoo nisiyemjua. Nilikusanya nguvu zangu. Nilikusanya nguvu zangu. Na nikamwambia. Na nikamwambia. Bakari hakuniambia. Bakari hakuniambia kama ameoa. Kama ameoa. Nilihuzunika sana. Akaongeza, nimeshawaona pamoja mara nyingi sana. Lakini yeye husema wewe ni mwanaukoo nisiyemjua. Nilikusanya nguvu zangu na nikamwambia Bakari hakuniambia kama ameoa. Akanionyesha picha. Akanionyesha picha za siku yao ya harusi. Za siku yao ya harusi. Walikuwa na furaha. Walikuwa na furaha. Alianza kulia. Alianza kulia. Sikuamini macho yangu. Sikuamini macho yangu na masikio yangu. Na masikio yangu. Sikutaka kumuumiza Asha. Sikutaka kumuumiza Asha. Nilikumbuka muda wangu. Nilikumbuka muda wangu na Bakari. Nilikumbuka muda wangu na Bakari. Nilifikiria kuhusu mazungumzo na vicheko vyetu. Nilifikiria kuhusu mazungumzo na vicheko vyetu. Akanionyesha picha za siku yao ya harusi. Walikuwa na furaha. Alianza kulia. Sikuamini macho yangu na masikio yangu. Sikutaka kumuumiza Asha. Nilimkumbuka muda wangu na Bakari. Nilikumbuka muda wangu na Bakari. Nilifikiria kuhusu mazungumzo na vicheko vyetu. Nilijiuliza. Nilijiuliza, kwa nini hakuniambia? Kwa nini hakuniambia? Nilichanganyikiwa. Nilichanganyikiwa. Nikifikiria hisia zangu. Nikifikiria hisia zangu kwake. Nikifikiria hisia zangu kwake. Asha alisema ananihitaji. Asha alisema ananihitaji kumsaidia. Kumsaidia. Nilimuelewa. Nilimuelewa. Sikutaka kuwa sababu ya matatizo yao. Sikutaka kuwa sababu ya matatizo yao. Nikamwambia Asha. Nikamwambia Asha. Nilijiuliza kwa nini hakuniambia. Nilichanganyikiwa, nikifikiria hisia zangu kwake. Asha alisema ananihitaji kumsaidia. Nilimuelewa. Sikutaka kuwa sababu ya matatizo yao. Nikamwambia Asha. Niliamua kuvunja uhusiano. Niliamua kuvunja uhusiano na Bakari. Niliamua kuvunja uhusiano na Bakari. Huo ulikuwa uamuzi sahihi. Huo ulikuwa uamuzi sahihi. Nilimfikiria Asha na watoto. Nilimfikiria Asha na watoto.
Siku iliyofuata. Siku iliyofuata nilikutana na Bakari. Nilikutana na Bakari. Alinisalimia. Alinisalimia. Sikutaka kumwambia. Sikutaka kumwambia chochote. Sikutaka kumwambia chochote. Nilikuwa na mpango mpya. Nilikuwa na mpango mpya. Niliamua kuvunja uhusiano na Bakari. Huo ulikuwa uamuzi sahihi. Nilimfikiria Asha na watoto. Siku iliyofuata nilikutana na Bakari. Alinisalimia. Sikutaka kumwambia chochote. Nilikuwa na mpango mpya. Siku iliyofuata nilimuita nikamwambia. Siku iliyofuata nilimuita nikamwambia. Siwezi kuendelea na mahusiano. Siwezi kuendelea na mahusiano kwa sababu nina mchumba. Kwa sababu nina mchumba. Alikasirika. Alikasirika na kusema. Na kusema. Nimempotezea muda. Nimempotezea muda. Lakini una mke, nilisema. Lakini una mke, nilisema. Alitikisa kichwa chake. Alitikisa kichwa chake. Siku iliyofuata nilimuita nikamwambia siwezi kuendelea na mahusiano kwa sababu nina mchumba. Alikasirika na kusema, nimepotezea muda. Lakini una mke, nilisema. Alitikisa kichwa chake. Akasema nimefanya kosa. Nikamwambia, hiyo imeshachelewa. Hiyo imeshachelewa. Siwezi kuwa na wewe. Siwezi kuwa na wewe. Bakari akasema, usiniache. Bakari akasema, usiniache. Ninakuhitaji. Ninakuhitaji. Nikamwambia, huwezi kuwa na wanawake wawili, inabidi uchague. Huwezi kuwa na wanawake wawili, inabidi uchague. Watoto wako wanakuhitaji. Watoto wako wanakuhitaji. Fanya uamuzi. Fanya uamuzi. Sitakusubiri. Sitakusubiri. Mke wako ni mwanamke mzuri. Mke wako ni mwanamke mzuri. Sitaki kumuumiza. Sitaki kumuumiza. Siwezi kuwa na wewe. Siwezi kuwa na wewe. Siku zilipita. Siku zilipita. Nilijaribu kumsahau. Nilijaribu kumsahau. Ilikuwa ngumu. Ilikuwa ngumu. Kuna baadhi ya siku nilikuwa nikimkumbuka. Kuna baadhi ya siku nilikuwa nikimkumbuka. Nilijikaza, baadaye nikamsahau. Nilijikaza, baadaye nikamsahau. Fanya uamuzi, sitakusubiri. Mke wako ni mwanamke mzuri. Sitaki kumuumiza. Siwezi kuwa na wewe. Siku zilipita. Nilijaribu kumsahau, ilikuwa ngumu. Kuna baadhi ya siku nilikuwa nikimkumbuka. Nilijikaza, baadaye nikamsahau. Huu ndio mwisho wa hadithi hii. Huu ndio mwisho wa hadithi hii. Asanteni kwa kuifuatilia. Asanteni kwa kuifuatilia.